Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 6. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Akiwa njiani alituma ujumbe kwa Kinyonga ambao ulisomeka: Kitalu gani kina mwanya? Punde akapokea ujumbe kutoka kwa mzee Kinyonga, Kitalu 1BG. Akausoma na hapo alijua anapaswa kuelekea Gedel kulikokuwa na nyumba ya usalama wa taifa maalumu kwa kazi za dharura. Aliamua kupitia mitaa National kisha akaipata Gedel na huko akanyosha hadi alipokutana na kibao kilichoonyesha mbele kuna nyumba inatumika kufundisha watoto. Akafika hadi kwenye nyumba hiyo kisha akapiga honi na kusubiri. Punde akatokea kijana aliyekuwa na vitabu na chaki mkononi akionyesha ametoka kufundisha muda si mrefu. Walitazamana kwa muda kisha mtega nyoka akasema kwa lugha tata ya kueleweka, ninaguta hapa linahitaji kushushwa oili chafu tafadhali. Kijana aliyekuja akawa makini kidogo kisha akaangaza kushoto na kulia akasema, sukutoa tafadhali, akiwa na maana apewe utambulisho. Siku ya mwisho ndio kwanza, akasema kwa kujiamini mtega nyoka. Haraka haraka kijana yule akampa ishara na yeye akatangulia kufungua mlango uliokuwa umejengwa kienyeji tu, ambapo ulitumika kuficha geti kubwa lilokuwa linaingia kwenye nyumba kubwa iliyokuwa imepakana na lango la kuingilia kwenye darasa la watoto lilokuwa linafundishwa na yule kijana. Haraka haraka mtega nyoka akaingiza gari na geti likafungwa, kisha haraka akasaidiana kumtoa kijana ambaye bado alikuwa hana fahamu na kumuingiza ndani. Baada ya kuhakikisha mtega nyoka amepata kila zana aliyohitaji, kijana yule akaondoka na kurudi kuendelea na darasa la watoto. Wakati huo alikuwa ameanza kupiga kelele. Baada ya kupata kila alichokihitaji, mtega nyoka akafungua sanduku kidogo kilichokuwa na zana kadhaa za kutesea na dawa za hapa na pale, kisha akachukua kichupa kidogo na kuzungusha juu kwenye mfuniko na kikatoa kitu kidogo mfano wa kidole cha mtoto, na kilipotoka kiasi alichokitaka akapiga hatua na kumfikia kijana yule ambaye hadi wakati huo hakuwa amerejewa na fahamu. Kile kichupa akakisogeza hadi karibu na pua yule kijana. Hazikupita sekunde kadhaa, kijana akapiga chafya mfululizo, kisha akatulia kujipa utulivu, na alipotulia akakutana na macho ya mtega nyoka ambaye muda wote alikuwa kimya akimtazama. Hizi silaha ulikuwa nazo za nini? Lilikuwa swali la kwanza la mtega nyoka, huku akimwonyesha bastola na kisu kidogo cha kukunja. Kijana akabaki kimya bila kujihangaisha kumjibu. Je, unazimiliki kihalali au unazitumia kimagumashi? Akauliza tena mtega nyoka. Kijana akabaki kimya tu. Hakujua akili ya mtu yule aliye mbele yake ni aina gani. Haikumchukua muda akatambua mtu aliye mbele yake ana akili aina gani. Kwa kutumia kisu kile kidogo alichokichukua kwa yule kijana, alipomkagua akakishindilia kwa nguvu kwenye upaja wa mguu wa kushoto, na yule kijana akafanya kupiga kelele ya maumivu huku akifurukuta kwenye kiti alichokuwa amefungwa bila mafanikio. Na hakuishia hapo tu, akamchana suruali na kufanya kijana abaki na pensi tu, huku damu zikizidi kutiririka kama bomba la mvua. Mtega nyoka alikisogeza kisanduku na kutoa kichupa kingine kilichokuwa na dawa ya unga na kamimina kwenye jeraha. Dawa ile ilipokutana na damu ikaibadilisha na kuifanya iwe kama njano na kutoa povu, na ilipoingia kwenye jeraha sawasawa ikawa kama inachemka, na kitendo hicho kilipelekea maumivu makali kwa yule kijana aliyejikunja huku akipiga ukunga kama mwanamke bikra akibikiriwa na mkuyenge nchi 12. Haya sasa, niambie, unamiliki vipi hizi silaha? Aliuliza tena mtega nyoka. Mimi sijui bana, alijibu kwa maumivu makali yule kijana na kwa dharau. Kwani sio zako? Ah, nimepewa tu. Na nani? Akaendelea kugugumia bila kujibu. Nani kakutuma na kwa kazi gani? Aliendelea kuuliza na hakupata majibu. Kama kawaida yake, Yeye huwa si mwongeaji sana, zaidi hufanya vitendo tu. Akachukua pliers na kukishika kidole cha mwisho cha mguuni mwa yule kijana, kisha akakibana na kukipasua katikati. Maumivu aliyopata kijana yule haelezeki. Alilia kwa uchungu bila kupata kumsaidia, na bado aliziona harakati za mtega nyoka aliyekuwa anajiandaa kumwekea dawa ile ya unga ikibidi aombe msamaha. Haya bwana mdogo, sema na usijaribu kunidanganya kabisa, huwa siongea wala kubembeleza, alitahadharisha mtega nyoka. Nilipewa na Amokachi. Kakutuma uifanyie nini? Akauliza tena mtega nyoka. Kujilinda wakati nikimfuatilia Malima. Alikuambia kwa nini umfuatilie? Hapana, hajawahi niambia. Wafanya naye kazi kwa muda gani? Hii ni mara ya pili. Mara mbili? Hivyo ina maana mmejuana muda si mrefu? Ya, ndio. Nani kakutanisha? Sukuna ndiye katukutanisha. Kwa hiyo wewe upo chini ya Sukuna na unaripoti kwa Amokachi? Ndio. Kati ya hao ni nani rahisi kumpata? Kiukweli wote sio rahisi kwa sababu wanaishi kama wahanga. Mtega nyoka akaguna, kisha akamtazama yule kijana aliyekuwa amekaa kwenye kiti kwa kujipindua kwa sababu ya maumivu pajani na kidoleni. Unazijua tabia za muhanga kweli? Aliuliza kwa kustaajabu kidogo. Muhanga ni mnyama asiogopa chochote katika maisha yake. Huishi kwa kuvizia makazi mengine, kisha hujitosa jumla jumla. Muhanga haogopi kabisa hatari, lakini sifa yake kuu ni kutokuonekana hovyo, na anaweza kuishi Mwanza huku akiwa na choo Bariadi. Sasa juhudi zako kumtafuta, alifafanua kijana. Mtega nyoka alimtazama bwana mdogo kisha akatikisa kichwa. Kwa hiyo maeneo yenu ya kukutana ni wapi? Ah, tunapokea simu tu bro, lakini mara chache sana huwa tunafika Club D. Club D ipo maeneo gani? Kiukweli hata mimi sijui, kwa sababu huwa tunafika tukiwa tumezibwa macho tu na masikio. Tunapokea oda kisha tuwarudishwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa mnatumwa kazi gani? Ah, blaza, tumegawanywa na kila mtu na kazi yake, na haturuhusiwi kuingiliana kikazi. Mimi ni tracer, lakini kuna transporter na kuna helper na kuna killer. Haya yote kwa nini mnafanya? Ah, kiufupi haturuhusiwi kuuliza. Sisi tunafanya tu na pesa inaingia. Mtega nyoka alimtazama yule kijana mdogo kisha akashawishika kuuliza jambo. Kwa nini unaniambia haya? Maana nikikutazama naona ulikuwa tayari kabisa kufa, ila sikusema haya na wala sitaki kuamini ni kwa sababu ya mateso yangu. Kijana akatabasamu na akaongea kwa upole. Ni kwa sababu nataka kutoka kufanya kazi hii. Sipendi, ila sina namna, imenilazimu. Mtega nyoka akamtazama tena kijana yule, na hapa akaona jambo lingine tena ambalo mwanzo hakulitilia maanani. Kijana, wewe ni Mtanzania? Hapana. Mimi nilikuwa mkimbizi tu, vita ya Burundi. Baba na mama walifia njiani wakati tukija Tanzania. Na mimi na mdogo wangu tulichukuliwa na kutenganisha, ambapo yeye alipelekwa kituo cha wakimbizi Kigoma, na mimi ndiye nikaishia kuwa mfanyakazi wa ndani wa Sukuna, na baadaye nikafunzwa tracer. Yaani mimi kazi yangu ni kufuatilia nyendo za mtu anayeshughulikiwa na kikundi cha Sukuna, na nikishapata habari za nyendo za kutosha, basi kazi inaweza kuishia kwa kila, au ikiwa na mlolongo, basi transporter na helper huhusishwa, alisema kijana yule ambaye alijitambulisha kwa jina la Zano. Zano akaona mduao alionao mtega nyoka na akaamua kuomba jambo. Kaka, bila shaka wewe ni usalama wa taifa na najua kanuni zenu huwa ni kutokujulikana kwa njia yote, na first rule ni kuto attract attention, lakini pia key rule ni kutokutoa taarifa ama kuvujisha taarifa zenu. Hivyo kaka, mimi nimefunzwa kama nyie hizo sheria zote, ila nimevunja na kukuambia hayo. Hivyo sitaki wala sifikiri itokee ule msemo wa usalama kwamba trust will get you killed. Hivyo sitegemei kuuawa na mkono wako, ila naomba unisaidie nisirudi tena katika mikono ya Mokachi na Sukuna. Niweke hata gerezani, ila sikunifanya nikarudi kwao, nikarudi katika mikono yao. Mtega nyoka akamtazama Zano na moyoni mwake akajidhihirisha kama maelezo Zano, japo naye moyoni alijiwekea tahadhari ya trust will get you killed. Sawa, utaendelea kuwa hapa hadi nitakapokupa maelekezo mengine, ila Utaendelea kuwa mateka japo hautafungwa, alisema mtega nyoka huku akianza kutoka katika chumba kile cha mateso ndani ya nyumba ile ya usalama wa taifa. Alifika hadi sebleni na kumkuta kijana wa usalama aliyempokea. Utamhudumia yule dogo na umtoe kule, mpeleke room C, ila kwa makini naye, si wa kuchekea kwa sasa. And remember one thing, trust will get you killed. Alimalizia maneno yake kisha akaanza kutoka nje, ila kabla hajafikia mlango kutokea, kijana yule akamwambia, nipo makini pia comrade, na akizingua nitamkumbusha hiki. Time spent in enemy hands is the same as becoming the enemy himself. Huo msemo maarufu katika tasnia ya kishushushu ulimfanya mtega nyoka tabasamu, huku akimalizia kufungua mlango, huku lengo lake likiwa ni kuipeleka gari ile alopora msibani kituo cha polisi ilirudi kwa mwenyewe, kisha anze rasmi msako wa kumtafuta Sukuna na Mukachi, na sehemu pekee ya kuwapatia watu hao ikiwa ni Club D. Tatizo sasa hajui ilipo Club D. Kabla ya kutoka Gedeli, Kitalu 1BJ moja kwa moja akaongoza kwenye kituo kikuu cha polisi cha Nyakato au kwa jina maarufu Mwatex Police Station. Lengo likiwa ni kurudisha gari alilolipora msibani, na jua lilikuwa linaingia magharibi tayari kukaribisha kiza. Wakati akiingia sehemu kupaki magari ya kiraia, tena hakuamini macho yake, akashuka haraka ndani ya gari kuhakikisha alichokiona, na ndicho alichokiona, wala si cha kufananisha. Yakoje mambo haya? Alijiuliza mtega nyoka. Alikuwa amemwona Remi akitoka kituo kikuu cha polisi huku akiwa na haraka kama kawaida yake. Akataka kumfuata ila akajizuia, maana hakuwa na sababu muhimu ya kumfuata, japo alitamani kujua chanzo cha kuwindwa na yule jamaa walipigana naye kule Buzuruga Plaza. Akapiga hatua ndefu na kuingia mapokezi kulikokuwa na maafisa wawili wa polisi, wote wakiwa na cheo cha ukoplo. Alisema shida yake na akaruhusiwa kuingia ofisini kwa mkuu wa kituo. Alipokwisha kuingia akaeleza shida yake ambayo ilikuwa ni kumkabidhi gari, kisha akaomba kujitambulisha naye akajitambulisha. Kabla hajaondoka pale ofisini, akashawishika kuuliza, samahani afande, kuna msichana mrefu mweusi amefika hapa ofisini kwako? Afande akauliza, kwa nini unataka kufahamu? Kwa sababu kila nipitako namkuta. Unahisi shughuli yako inaingiliana na yeye? Aliuliza tena mkuu wa kituo. Afande, nadhani ungenijibu kuliko maswali yako. Okay. Alikuja na shida yake, ila ipo ndani ya uwezo wetu. Nilimwelekeza afike kwa OCCID. Nadhani atakuwa huko. Mtega nyoka aliaga na kuondoka ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo. Alipofika nje hakutaka kutoka bila walau kupata maelezo kuhusu OCCID, na alipokwisha kupata maelezo kuhusu makazi ya mtu huyo, akaitisha usafiri wa bodaboda kuelekea kuitafuta Club Day. Tatizo hajui ilipo. Remi baada ya kuona mnyukano wa wanaume wawili katikati ya milango ya Buzuruga Plaza, hakuwa na budi kufanya maamuzi alaona ni sahihi kwake. Mwanzo alitamani kubaki ili aone hatima kijana aliyekutana naye ndani ya ofisi ya Kasuku Contractors, lakini pia kugeuka kwa msaada wake wakati akiwa amekabwa na mtekaji. Wazo hilo alilipinga haraka sana, hasa baada ya kushindwa kuwa na amani na kijana anayemtetea. Kama ni mbinu yako kunitia mikononi, alijiwazia, na kisha haraka akawatazama, akaona bado wamewekeana mchoro wa mapambano, na pembeni aliona umati wa watu ukizidi kujiongea, huku kila mmoja akijaribu kuwa kwanza kushuhudia kuona mtanange ule wa kibabe. Kisha akarudi tena kuwatazama mafahali wale, na hapo akakutanisha macho yake na mtekaji, na akaona jinsi macho ya mtekaji yalivyo makini kwake. Akangoja nafasi itokee. Mungu alijibu maombi yake, na wakati mtekaji alipojaribu kumnasa kwa kumpita hasimu wake, akaangushwa kwa mtama safi alopigwa na hasimu wake. Wakati mtekaji anamgeukia hasimu wake, ni wakati huo alipoona nafasi ya yeye kutokomea, akapenya katikati ya watu na kisha akakimbia kama mwizi aliyekoswa na jiwe. Mbio zake zilimfikisha njia panda ya Matabu Zuruga. Hapo akatulia huku akitizama huku na huko, na alipohakikisha hakuna anayemfuatilia, akaamua kuvuka na kuingia ndani ya kituo cha mabasi Buzuruga. Alipokwisha kuingia tu, tayari wahudumu na wapiga debe wa mabasi yaendayo Musoma na maeneo mengine walianza kumzonga, huku akinadi ubora wa mwendo na huduma za mabasi yao. Hakuwajali, akazidi kuwakwepa huku akionekana kupagawa kwa kuvutavuta na baadhi ya wapiga debe wasio na staha. Walipoona sio msafiri, wakaamua kumwacha ajiende zake. Alipokwisha kuachwa na wasumbufu hao ambao baadhi walishia kumtukana, naye hakuwajali, akaendelea na hamsini zake.
Miguu yake ilikoma akiwa katika soko la Buzuruga. Tumbo lilikosa ushirikiano, lakini pia alihitaji kutuliza akili na kuamua jambo la kufanya kwa wakati huo. Alijiongea katika mgahawa mmoja uliokuwa sokoni humo, kisha kwa pesa kidogo alokuwa nayo akaagiza chai ya moto na wali mweupe. Alikula taratibu huku mawazo lukuki yakikizonga kichwa chake. Licha ya akili yake kuona ugumu wa kumpata Mwasu kwa siku hiyo, ila bado aliona mtu sahihi zaidi wa kumfikia ni Mwasu, ili walau apate ushauri kutoka kwake na namna ataweza kuepuka masaibu yanayomzonga. Lakini jambo moja lilimchanganya, ni vipi watu wale wamefika haraka Mwanza na pia wamewezaje kufuatilia nyendo zake kirahisi vile? Alijipa utulivu wa akili. Jibu halikukawia, japo hakujua kama ndilo litakuwa sahihi ama la. Alidhani ya kwamba watu wale wabaya walijua akifika Mwanza mtu wa kwanza kumtafuta atakuwa ni Mwasu, na ndio maana alikuta amemtangulia. Alitoa kimkoba kidogo chenye ukubwa sawa na pochi za kina dada, ila hiki kilikuwa cha ngozi na pia kilikuwa na mikanda mirefu membamba sana. Tofauti nyingine ni kwamba kimkoba kile kingekuwa kinamilikiwa na wadada wa mjini, basi ungekuta kimejaa vipodozi, kioo na taulo moja ya kike. Ila mkoba huu wenyewe ulikuwa na karatasi nne tu. Karatasi hizi zilikuwa zinatokana na zao la miti, hivyo hazikuwa nyeupe bali zilikuwa za kaki. Alitazama mazingira alokuwemo na alipohakikisha hakuna anayejali anachokifanya akazitoa zote. Zilikuwa zimekunjwa na kuzungurushwa, kisha kwa juu zikabanwa na kamba nyembamba sana. Alipokwisha kuziweka pembeni zile karatasi, akarudisha tena mkono wake katika mkoba ule, na alipotoa alikuwa na kadi ndogo ya kuhifadhia kumbukumbu. Akakitazama kikadi kile, kisha akakumbuka maneno ya mtu aliyempa vitu vile. Kabla hajapewa alisisitizwa sana kuhifadhi kadi ile kuliko karatasi. Yaani bora karatasi zipotee ila kadi ile isipotee. Lakini pia alikumbuka kuonywa kwa kuwa kama anataka aendelee kuishi ni lazima awe na vitu vile, huku akiambiwa kama atapokonywa basi ndipo uhai wake utakapoishia. Akazishusha pumzi zake kwa mkupuo, kisha akawaza kuifanyia kitu ile kadi ili awe na hakika nayo katika usalama wa kadi ile. Lakini wakati akikumbuka kurudia chakula mezani, wazo moja likapita kichwani mwake: polisi. Yes, aliwaza kwenda kutoa mzigo mateso kituo cha polisi, japo aliamini anaweza kuzungushwa sana hadi kushughulikiwa, lakini aliamini ni lazima watashughulikia kulingana na uzito wa swala lile. Akapitisha wazo la kwenda kituo cha polisi. Alipogeukia chakula chake alikuta kimepoa na chai imegeuka kuwa maji ya baridi. Akakimalizia kisha akalipa na kuinuka, kisha akatafuta njia yenye watu wengi na kujichanganya, akatoka nje ya kituo cha mabasi. Dakika 20 baadaye alikuwa anatazamana na kituo cha polisi cha Nyakato National. Aliingia hadi mapokezi kisha akaomba kuonana na mkuu wa kituo kile. Aliruhusiwa kumuona bila kuulizwa maswali mengi kama alivyotarajia. Unaitwa nani binti? Aliuliza mkuu wa kituo. Naitwa Remi. Ndio Remi, unaishi wapi na unatokea wapi? Aliuliza tena mkuu wa kituo. Natokea Kigoma, alijibu binti. Mkuu wa kituo akamtazama binti kwa makini, kisha akatikisa kichwa chake kwa alichokiona kutoka kwa binti yule. Mkuu wa kituo alihisi binti atakuwa na matatizo ya kiakili kwa sababu muonekano wake kuwa mchafu na anaonekana hajaoga siku kadhaa. Hiyo si kawaida kwa wadada wenye urembo kama yule binti. Hakuwa akiuthamini urembo wake. Mkuu wa kituo pia aliyejumlisha majibu ya binti yule yalivyo ya mkato na kuzikamilisha hisia zake. Shida yako tafadhali? Nimepoteza wadogo zangu. Wamepoteaje? Sijui walivyopotea, ila wamepotea. Mkuu wa kituo akaingiwa na ghadhabu kwa sababu alijua kabisa binti yule haikuwa sawa kiakili na pale anapoteza muda wake. Unahisi ni nani aliyefanya hivyo? Akauliza mkuu wa kituo huku akijaribu kuzizuia ghadhabu zake. Nina ushahidi wa mwanzo huu hapa, alijibu binti huku akimpa mkuu wa kituo karatasi 4 ambazo zilionekana kabisa zimetolewa nakala kwa kirudufu muda si mrefu. Mkuu wa kituo akazichukua karatasi zile na kuzifunua. Akajikuta akicheka sana huku ghadhabu zikimwisha na kuamini kweli binti yule ni mgonjwa wa akili. Dada, nadhani unahitaji msaada wa haraka sana. Remi akatabasamu kwa mara ya kwanza tangu aingie ndani ya jiji la Mwanza, lakini hakujua kauli ya mkuu wa kituo haikumaanisha alivyodhani yeye. Furaha na matarajio yake yakakoma ghafla. Sio msaada unaodhani we binti. Msaada ninaokupa inabidi twende hospitali ukapime akili. Yawezekana umekuja hapa ukiwa hujui. Bana we. Mshangao ukatamalaki usoni pa Remi, huku akiona kabisa alivyodhaniwa na ukichaa tena mbele ya serikali.
Ah? Afande, kwa nini? Kabla hajaendelea, Remi, huoni unaumwa wewe? Hivi unakujaje hapa ukiwa na karatasi zilizoandikwa kwa lugha ya Kifaransa halafu useme zinahusiana na upotevu wa dogo zako? Akapagawa, na hapo ndo akajua lugha iliyotumika pale ni Kifaransa, maana tangu mwanzo alishindwa kusoma kilichopo kwa sababu hakuwa na uelewa lugha ile. Sasa hakujua kuwa hata hapo kituoni wapo wasiojua Kifaransa kama yeye, japo alishukuru wala tu kuambiwa Kifaransa kimetumika kuziandika karatasi zile. Anyway, nenda ofisi namba 10, ueleze shida yako vizuri, kisha wape hizi karatasi. Ikibainika unachezea ujinga, utajuta kucheza na serikali, alisema kwa mkwara mkuu wa kituo huku akimpa karatasi Remi. Remi alijua hajacheza vizuri karata yake ili eleweke, lakini nafsini mwake alijiambia yuko sahihi kwanza vile, maana hajui ni nani yupo nyuma sakata lile, na alijua kabisa serikali wamo. Remi hakutaka kufunguka lolote zaidi ya pale. Ni baada ya kuhisi tangu mwanzo mazungumzo yake na mkuu wa kituo yatakavyokuwa, kwa sababu alionekana mjivuni sana bwana yule. Lakini pia hakutaka kuongea sana, maana angejulikana si Mtanzania kwa lafudhi yake, na hivyo ingemletea shida, maana angekufa na ushahidi wake ndani ya gereza kwa kuwa mhamiaji haramu, wala hakuna ambaye angejua ni mkimbizi aliyetoroka kwenye kambi ya wakimbizi huko Kigoma. Tukutane sehemu inafuata.